Hapa ni Uchumi Zone, karibu. Biashara katika soko la hisa Dar es Salaam imeanza sasa kurejea katika hali ya kawaida baada tu ya shughuli za kiuchumi kuanza kurejea na hofu ya ugonjwa wa COVID-19 kupungua. Austin Baird ameandaa taarifa inayoletwa kwako na Asia Matona.
Katika wiki iliyoishia tarehe 19 Juni mwaka 2020, wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 100 ya thamani ya mauzo yote ya hisa, na hali hii imechangiwa na kupungua kwa hofu ya ugonjwa wa COVID-19. Meneja biashara na maendeleo wa soko la hisa la Dar es Salaam, Leonard Kameta, amesema katika siku za hivi karibuni mauzo yanaendelea kuongezeka, hali ambayo inaleta matumaini kwa wawekezaji sokoni hapo.
Wawekezaji wa ndani wameendelea kuonyesha mwelekeo mzuri wa kuwekeza, na hii inatokana kwamba hali ya kibiashara imeanza kutulia, lakini vile vile uoga wa uwekezaji umepungua, kwamba tunaonekana biashara sasa mzunguko umeanza kurudi vizuri kwenye mahala pake, hivyo kuwapa fursa wawekezaji ambao wanawekeza kwenye soko la hisa kuendelea kuwekeza kwenye upande wa hisa.
Kuendelea kuongezeka kwa wawekezaji pia kumepelekea thamani ya soko la hisa kupanda kwa shilingi bilioni 2 wiki iliyopita, kama anavyoeleza Kameta.
Tukienda kwenye thamani ya soko la hisa, tukimaanisha equity market capitalization, tunaona kwamba imepanda kwa shilingi bilioni 2, imetoka kwenye trilioni 15 kufikia trilioni 15.2, na hii imechangiwa na ongezeko la mauzo ya hisa vile vile, lakini kupanda kwa bei za hisa kwenye kaunta ya East African Breweries ambayo ilipanda kwa asilimia 5, lakini KCB ilipanda kwa asilimia 3 na vile vile DSE ilipanda kwa asilimia 1.
Idadi ya hisa zilizouzwa wiki iliyopita zilikuwa ni hisa milioni 2,084,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.36 na hati fungani za shilingi bilioni 45.42 ziliuzwa.
Sasa kwenye government bonds tunaona kwamba thamani ya bonds zote ambazo zilikuwa au hati fungani zote zilikuwa sokoni ilikuwa ni trilioni 11.30 ukilinganisha na hati fungani ambazo zilitolewa na makampuni binafsi au corporate bonds ambazo ni thamani ya bilioni 143.40.
Mpaka sasa hati fungani zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam zina thamani ya shilingi trilioni 11.44, ambapo hati fungani za serikali thamani yake ni trilioni 11.30, huku zile za taasisi na kampuni binafsi zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 143.40.
Asante sana kwa taarifa hiyo, lakini kabla tujaendelea mbele, naomba nisome maoni ya kwako ambayo ameniandikia kuhusiana na kile kitu alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wa kwanza unaitwa John Kapuku wa Kirumba, Mwanza. Wamesema kwamba hongera Rais kwa maamuzi ya busara uliochukua, maana ungemfukuza mmoja ingeleta maneno maneno. Selina Abraham Kulwa wa Bukoba, Tanzania, umesema kwamba vijana tuheshimu nafasi tunazopewa, maana tunawaangusha viongozi wetu waliotuamini. Asante sana kwa maoni haya kwako, lakini kabla sijamleta birthday girl, naomba nikwambie nilivyokuwa nimekuahidi kwenye zile duru la siasa, ambapo nilisema kwamba zoezi la uchukuaji wa fomu wa kuomba ridhaa ya kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM limeendelea pia tena hii leo, ambapo makada mbalimbali wakishuhudiwa kwa wingi kujitokeza kuchukua fomu hizo, na nikakwambia kwamba Sofia Kesi ndio ambaye anasimulia taarifa hii. Karibu.
Huko kunako chama cha ACT Wazalendo mapema jana, kamati kuu ya chama hicho imefungua rasmi pazia la mchakato wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020.
Zoezi la kuchukua, kujaza na kurejesha fomu litafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2020 hadi tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2020. Baada ya zoezi la kuchukua, kujaza na kurejesha fomu kukamilika, kutakuwa na mchakato wa ndani utaohusisha kura za maoni, utaohusisha uteuzi wa awali na uteuzi wa mwisho.
Asante sana. Fatuma Likwata yuko tayari kuhakikisha kwamba anakutembeza viwanjani na ukimwangalia na bashasha kubwa tu leo kwa habari ya kwamba ameanza umri mpya na Mungu amemjalia sana. Lakini pongezi kwa dada Judy kwa sababu umetutoa mtonyo, tukitoka hapa tutaenda. Karibu Fatuma.
Asante sana Haris, tukutane viwanjani kwa taarifa kemkem.
Asante sana, karibu sana.